Kama ni kwamba tumpe ushirikiano, ushirikiano wetu sisi kwake yeye ni kumwazima viungo miongoni mwa viungo vya Allah alivyotuumba navyo, masikizi yetu. Tukae tusikilize nini ambacho amekuja nacho. Tutaona ni nani mahaba yake yako kwenye dini na ni nani mahaba yake yako katika dunia. Jipime mwenyewe, una asilimia ngapi katika dini na una asilimia ngapi katika dunia. Kama uko na nafasi ya kuweza kumsikiliza mwanasiasa ukabadilisha mikao hali ya kuwa umesimama, ukaweka mguu mbele, ukashika kiuno, ukachuchumia, ili mradi umuone mwanasiasa na kile anachokiongea. Je, kwenye dini nafasi hiyo ipo? Jipime mwenyewe, jipime kama una nafasi ya kuangalia ligi kuu ya Tanzania ukazimaliza dakika 45 za mwanzo, ukaenda mapumziko ukasikiliza maneno ya wachambuzi na ukarudi tena katika dakika 45 za mwisho na ukajua matokeo yake. Tena ulihudhuria katika first 11 uijue jamaa wa timu yako, je, yule naye yumo? Jipime, una uwezo wa madakika yote hayo kuhudhuria kabla mechi kuanza mpaka mechi inakwisha. Je, katika dini akitokea muhadhiri anazungumza nawe, anazungumza nasi, uvumilivu wa dakika 50 mpaka 60 unao? Kama imefika mahala kwamba ukipata taarifa ya mechi programu zako nyingine zinaharibika. Hata baba yako mzazi amekwambia tukutane saa 10 kamili, unamuomba radhi, unamwambia nina shida kidogo katika mida hiyo, saa moja moja baba nitakuja, ili mradi ukacheki first 11 kwenye benchi amekaa nani, halafu utulie usipitwe. Je, nafasi hii unaweza ukaondoa programu yako? Utaweza ukaiondoa programu ambayo baada ya kusikia kuna mhadhiri anakuja, utaondoa, utavunja programu yako ili mambo mengine yaende. Saa 2, 2:30, 3, ili neno hili la Mungu ulisikilize. Ukipata kipimo hicho kwamba kumbe naweza nikavunja programu zangu kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu, umechaguliwa. Allah amekuchagua. Ukiona programu zako huwezi kuzivunja, tujipange upya ndugu zangu katika imani, tujipange upya. Mhadhiri ambaye tunayokwenda naye mpaka leo inafika katika uhadhiri wake ni siku 4, hayuko kimawaidha mawaidha, yuko kitaaluma zaidi, kwa sababu kabla ya kuwa shekhe kwanza alikuwa mwalimu, sio mwalimu wa madrasa, alikuwa mwalimu katika upande wa masomo ya secular, alafu ndio akaja kuanza kuingia katika masuala ya dini, akaacha akavunja programu zake za mshahara wa serikalini, akaingia katika kulingania dini. Kwa hivyo, na ndio maana utaona ya kwamba wale tulioanza nao toka Siraju Munir siku 2, tukaja tukahama nao kuingia Masjidi Moza, tumehama nao, ninawajua, tunakwenda nao mpaka leo, istiqama tuko nao. Wamejua umuhimu wa mahadhiri huu na wamejua umuhimu wa dini yao. Kwa hiyo nawahusieni ndugu zangu, tubaki Tumkopeshe Mungu muda huu, yeye atulipe thawabu na atulipe yaliyokuwa ya kheri, atujazie mizani ya kheri, atujazie kheri katika mizani yetu ya kheri. Naomba sana, baada ya kusema haya, maandalizi yamekamilika. Kwa idhini yenu Waislamu, kupitia kiongozi mkuu wa msikiti huu Sheikh Uthman, kwa niaba ya Baraza la Ulama Siraju Munir na kwa niaba ya Idaratu Da'wa ya Masjidi ya Muasasa Siraju Munir, nimkaribishe Sheikh Hidhri ili aweze kuzungumza na umma. Al-akhi Sheikh Hidhri, muallimuna, falyatafaddal mashkura.